Kamati African Football League wakitumia kigezo cha mshindi wa kwanza na wa pili kimataifa, Simba bye bye. Yaani Simba hii nafasi ya pili tunagombania, inatia huruma sana. Watoe principles za Manchester United, watoe principles za Chelsea, Arsenal wako Tanzania, wawatoe wachezaji magetoni, wakinaonana muda wote wako na challenge za TikTok. Mtu una mazoezi, muda wa challenge unaotoa wapi? Muda wote wako live. Kwa sababu gani? Wanakaa magetoni, anashutiwa Onana, anashutiwa na nani?
Mbona hata akina Azizi wanafanya?
Wale wanapewa hofu, wanakaa sehemu moja.
Eh. Eh.
Wapi kule Victown, South Africa ndogo ile, watu wameweka hela, watu wanakaa magetoni. Tanzania kuna mademu wanatokaga usiku tu ndio wanaonekana, wanatoka Singidani huko. Unamweka Onana geto, unamweka Chama na familia yake, Saido na familia yake, wachezaji wanachoka, inaboa.
Mchome, tumzungumzie Pacome, ameingia kipindi cha pili na muda mrefu hajacheza kutokana na majeraha. Kwa namna ambavyo amecheza, unaweza ukamchukua Pacome kwenye kikosi cha Simba cha kwanza akaanza?
Yaani Pacome anakaba nafasi za wachezaji watatu. Yaani pale Simba toa wachezaji watatu waweke benchi afu mweke Pacome mmoja, anakava nafasi yao ile yote. Kwa sababu gani? Anakaa Victown. Nisikilizeni jamani, mimi nachoongea kina maana, sema watu wengi wananipuuzia. Wanawake wanaua viwango vya wanamichezo wengi. Sio mpira, sio ngumi, sio wanariadha, wanawake na hivyo vitu ni maadui. Wachezaji wa Simba wanakaa magetoni, watoke waweke kambini.
Kwa wachezaji, kwa wao wanawake wanawafuata wachezaji wa Simba peke yake.
Kila siku tunaambiwa sasa wana hela, unalipwa milioni 10 mzee, bonus za kutosha, unakaa geto na pisi zilivyo Tanzania. Kwa nini usiite hata mmoja ukapoza roho? Mimi mwenyewe nikipata hela na kuonga moyo.
Kuna shida katika hilo?
Kuna shida. Mimi sio mwana michezo, kiwango changu fresh na perform kitandani, na wenyewe uwanjani wanachoka. Kibu Dennis wakulaliwa vile anaumia, kalaliwa kapewa mwili kidogo, kalaliwa.
Kwa hiyo astahili kuumia Kibu.
Kibu nilikuwa naamini yuko fit, kumbe naye magetoni wamemuua.
Ngoja, astahili kuumia Kibu.
Sio kulaliwa vile. Wachezaji wa Simba wako fiti. Kinachofuata mimi nachokiomba, kocha wa viungo awe Mangungu, kocha mkuu awe Tayageni, wawafundishe wale wachezaji waone tabu wanazopata makocha.
Wana taaluma hiyo sasa, maanake lazima ufundishe wana taaluma.
Sasa wale ni wazee, unawahitaji taaluma, unaambia tusaidie piga mpira kule, Chama kaa pale, mpira unaenda. Mimi nachowahusia jamani, Simba yangu natamani iwe kama Yanga, na sisi tu tunaburudika, sio kila siku tunawasifia Yanga, tunachoka, tunaonekana mamluki. Yanga ameenda pale na Mungu ameshinda goli 3, sisi tunaenda pale papato papato sare, ubingwa bye bye.
Watu wanasema Mchome, mbona hujawahi kuisifia Azam na imecheza vizuri dhidi ya Yanga?
Nisikilize nikwambie vizuri, mimi mechi za Azam siendagi.
Kwa nini?
Kwa kwanza mimi Azam sifuatiliagi.
Si hata kwenye TV.
Sio mtani wetu Azam.
Mechi ya Yanga na Azam, maanake bila shaka ulienda kuangalia Yanga ambao wanakufurahisha.
Kabisa kabisa.
Lakini Yanga alifungwa.
Alifungwa na nilisema sababu ya kufungwa.
Akukufurahisha Azam?
Azam hakunifurahisha. Mimi sikufichi. Mimi na enjoy wananchi wakishinda kwa sababu ni watu wanaojituma, ni watu kwanza ni rafiki zangu, na wapenzi kule na marafiki kwa wakishinda mimi nasikia raha. Kuna faida kubwa naipata wananchi wakifurahi. Kwa hiyo mimi naombea kila la kheri Yanga we bingwa kwa sababu wanajituma.
Ndio. Uiombee dua kwa maana timu yako sasa irejee vizuri, kwa maana msajili vizuri, uongozi uwe mzuri.
Wachezaji wa Simba ni wavivu. Lakini mimi naomba nitoe ufafanuzi, sio wavivu. Wanakaa magetoni. Wallahi ya Mungu, ukikaa geto kuna vishawishi vingi. Simba waweke hostel kama Victown, wawafungie CCTV kamera, wao wanawafuatilia wachezaji wao. Wakishindwa viongozi wajiuzuru, hata sisi tu nini?
Lakini si wanakaa Mbweni kule. Mbweni si wapi wanakaa kule kambini.
Nisikilize, ushawahi kuonaga Yanga wanaingia na magari kwenye sehemu ya mazoezi? Ina maana tafsiri yake ni nini? Wanapanga saa 10 tunaanza gym. Unamwona Mohamed Hussein anaingia na ndinga, wa ametoka wapi? Katoka geto. Chama anaingia na gari, wa katoka wapi? Katoka geto. Tafsiri yake ni nini? Viwango vya wachezaji tunaviua wenyewe, viongozi ndio wanaiua timu waondoke.
Timu ashapewa Mgunda pamoja na Selemani Matola. Imetoa sare ya mechi ya kwanza. Unaona matumaini yoyote?
Ni mwendelezo, ni series. Yaani ile Simba hata aje malaika kutoka mbinguni, hata aje malaika kutoka mbinguni, wachezaji washajichokea zao, hawana morali ya kupambana, walishakata tamaa ya ubingwa. Na hichi kikombe tulichochukua cha huko Muungano ni kwa sababu Yanga hakushiriki. Na nahisi Katika jicho langu la kiVAR kuna timu hapa katikati imeomba samani. Yanga asiende kule. Na hisi kabisa waliomba samani. Yanga angeenda akawa anarudi na hilo kombe huko. Yanga wako fiti. Msimu ujao watupe nafasi na sisi ya usajili, tutoe maoni ya usajili, timu inarudi.
Mashabiki mtoe
Hey! Kwani peji za Simba kazi yake nini? Si mashabiki tutoe maoni, watoe ukurasa.
Kama position gani ambazo wewe ukitaka utoe maoni ulete wachezaji angalau wana Simba ndo mchome, tuletee wachezaji wawili. Position gani ambazo wewe unataka?
Cha kwanza, Simba viungo wamekufa. Watafute viungo kama vijana, sio hapo kina Mamelodi amemchukua aliende bilioni 6, sio bilioni ngapi. Dogo anakichafua dimba la kati, anatuliza timu. Mo ni tajiri namba 1 Afrika Mashariki. Hela zake ni za nini? Anakaa Instagram ajinadi yeye ni bilionea. Si atoe hela.
Kwani atoi?
Timu anatoa shilingi ngapi?
Si kwenye mkutano walisema hela za usajili bilioni 2, dirisha dogo milioni 100.
Mo. Sasa wewe bilioni